Na sisi Wayahudi itafika wakati ambao hatutaabudu, sisi Wayahudi hatutaabudu kwenye milima. And the time is coming, and the time is now, when the true worshipper will worship who? Biblia inasema aje? Will worship who? Aha. Will worship who?
God.
Haya, isemi hivyo. Isemi hivyo. When the true worshippers, John chapter 4 verse 23, 24. Sitawaambia hiyo, soma.
But the hour is coming,
The hour is coming, and now is, when the true worshippers will worship the Father.
and now is, when the true worshippers will worship the Father.
Hallelujah.
Amen.
The relationship between you and your God is Father. Hallelujah.
Amen.
John chapter 1 verse 12 inasema ya kwamba alikuja kwa wale wake na wale wake hawakumpokea, bali waliompokea alifanya nini? Aliwapa uwezo wa kufanyika wana wake. Hallelujah.
Amen.
So we are sons of God. Hallelujah.
Amen.
Romans chapter 8, I think it's verse 40. The Spirit of God testifies in our spirit that we are sons of God. Hallelujah. So your relationship with your God is the Son and the Father. So Jesus akasema, and the time is coming, and the time is now, when the true worshippers will worship the Father in spirit and in the truth. And the time is now. Hallelujah. Nilimsomea mstari mwingine, Isaiah chapter 43 verse 7. Hebu tusome tena. For Isaiah 43 verse 7. Mkwana nisome kama umefika hapo. Nisome na Kiingereza if you are there, please. Kiswahili, Kiingereza. Hallelujah.
Isaya
Isaiah 43 verse 7.
Verse 1.
3 verse 7
Even
inasema, kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu nilimfanya,
Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu niliyemfanya,
nilimuumba kwa ajili ya utukufu wangu.
nilimuumba kwa sababu ya utukufu wangu.
Mimi nimemuumba, naam, mimi nimemfanya.
Mimi nimemfanya. Kiingereza inasemaje? Read English.
Even everyone that is called by my name.
In everyone.
For I have created him for my glory. I have formed him, yea, I have made him.
Hebu anza. Anza na sauti, please.
Even everyone that is called by my name,
Everyone who is called by my name,
for I have created him for my glory, for my glory, I have formed him, yea, I have made him.
whom I created for my glory. 43 verse 1.
But now thus saith the Lord,
But now says the Lord.
that created thee, O Jacob, and he that formed thee, of Israel, fear not, for I have redeemed thee, I have called thee by
Sorry, jump to 21. There is a verse I am looking.
21.
Inasema ya kwamba the people I form for myself that I may proclaim my praise. Is this verse 8? Yes, 21. Can you read 21?
These people have I formed for myself,
These people I am formed for myself.
they shall show forth my praise.
I have made you to praise me. I have made you, I have created you to worship me. Hallelujah. The people I formed for myself, that they may proclaim my praise.
That may worship. Hallelujah. So the main reason for God to choose you, to call you out of total darkness to this marvelous light is for you to give forth your praise to him. Hallelujah. Hallelujah. Na kuna njia mingi tuliona ya kwamba the angels, malaika wanamwabudu, seraphim, cherubims, hawachoki usiku na mchana. Hallelujah. 24 elders wanaamka kila asubuhi na kuanguka mbele ya kiti cha enzi, mbele ya mwanakondoo na kusema ya kwamba holy, holy, you are holy, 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 you are holy. The whole earth is full of your glory. Hallelujah. And you are worthy to receive all the praise, all the honor, all the glory. Hallelujah. Who are the angels? Who are the angels? Hallelujah. They were ministering spirits. Hallelujah. So wakati wewe unanena praise, wakati unanena sifa, wakati wimbo wa sifa ama wimbo wa kuabudu, wakati uko katika kinywa chako. Hallelujah. Praise the Lord. Malaika, hallelujah, wanashangilia. Malaika wanakushangilia. Malaika, hallelujah. Sijui nikwambie nini. Kwa sababu they were ministering spirits. Niliuliza mahali ingine nilikuwa nahubiri, between you and the angels ni nani mkuu? Akaniambia ni malaika kwa sababu anakaa mbinguni. Sisi tunakaa hapa katika dunia ya shida. Akamwambia no. Angels, malaika, they were your shamba boys and they your maids. Hallelujah. They were hao ndio, do you know, hata wakati uko hapa malaika wako hapa. Wako hapa ili wakuhudumie. Praise the Lord. Huwezi nguzwa kwa sababu wewe ni mwana aliye juu ya wote. Hallelujah. Hebrews chapter 1 verse 14. Please, can you read there? Si kwa nini imekuja. Hebrews chapter 1 verse 14. Kwa hivyo malaika, wewe wakati unaanguka mbele ya kiti cha enzi na kuabudu. Hallelujah. Malaika pia wanaanguka na mnatamka pamoja ya kwamba wewe Yesu unafaa kupokea utukufu na heshima na ukuu na utawala. Hallelujah. Can you read there, please?
Are not all angels ministering spirits
Are not all angels ministering spirit
sent to serve those who
sent to serve all?
will inherit salvation?
They sent to serve those who inherit salvation. Hallelujah. Wewe unajua ulinherit salvation. So the angels, they are your servants. Praise the Lord. Wao ndio wanakulinda wakati wachawi wanakuroga. Hallelujah. Mchawi ananyoroshwa vizuri. Hallelujah. Anaambiwa kwa nini umegusa mwana wa aliye juu ya wote. Hallelujah. Praise the Lord. Hebu nimwambie, mkiona wachawi, mkiona mchawi useme amekufanyia uchawi na uganga, alafu hii njia mkutane, ndio yule anakuja, ndio huyu anakuja. Eh? Pande hii hakuna mahali ya kukimbilia, kumefensiwa na pande hii. Wewe unajuanga ile kitambo mkutane ile kuzumbuka na kwanga amezunguka. Anataka kuingia kimsituni, imefensiwa, anataka ai. Mimi ningekuwa naroga ningeacha. Ningeenda niitupe ama nichome na iende. Sababu nitakuronga, nikisha kukuronga unakuja nyumbani next month ukiwa umevaa suti na tai na afya nzuri. Mimi nimevaa slippers moja ya blue, ingine ya green na imefungwa na waya. Ni ya nini? Ah, hapana. Eh? Iwe iwezekani. So angels, they were ministering spirit. Hallelujah. So there is ways of worship. Hallelujah. One way is lifting Lifting hands. Wakati unainua mikono yako na unaambia Mungu ya kwamba Mungu wangu nakupenda. Hallelujah. One way is lifting, uplifting your hands, your holy hands. Hallelujah. Praise the Lord. Psalms 34 verse, fungua Psalm 34, tutasoma yote hivi. Leo tutasoma kifungu yote kwa dakika moja. Hallelujah. Psalms 134 verse 1. Are you there, please? Let us read together as mass choir. Hallelujah. Praise the Lord. Naona wakati wangu umeisha. We will continue next time. Hallelujah. Psalms 134 verse 1. Umefika hapo. 1, 2, 3. Let us read it together. Praise the Lord, all you servants of the Lord, who minister by night in the house of the Lord. Lift up your hands in the sanctuary and praise the Lord. Verse 3.
May the Lord, the maker of heaven and earth, bless you from Zion.
Hallelujah. Verse 2. Lift up your hands in the sanctuary and praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Wakati wenye Yesu alisema ndio huu, when the true worshipers, hapo chini nasema, na anatafuta watu kama hao ili wamwabudu. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord. Ili wamwabudu. Alikutafuta akakuita. Kwa nini hukuenda kwa nini kwa kumi kumi? Kwa nini leo au kuenda kwa kilabu? Ni kwa sababu yeye mwenyewe alikutafuta. Na kwa damu yake, damu ya thamani, akakununua na akakupa jina mpya, mwana wa Mungu aliye juu ya wote. Praise the Lord.
Amen.
Angels knows that, demons knows that, devil knows that, heaven knows that, all creature knows that you are the servant, you are the son of Most High God.
Amen.
Hallelujah. So, ile sababu Mungu alikuita ni ili umwabudu. When you lift up your hands to your Father. Hebu niwaulize. Wakati baba ama mama anatoka mahali fulani, anakuta watoto wanacheza, alafu akimuona anaanza kusema baba, mama, mama, alafu hao wengine wanasema mama, mama, alafu kamoja akainue mikono hivi, mama, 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 mama. Anainuanga mngani? Anainuanga mngani? Anamshika, anamuinua. Automatic. Hallelujah. Automatic. Inaweza kuwa mwenye ameinua mkono ni wa sita huko. Anaacha hao wengine wako mbele, mwenye ameinua mikono anashikwa, anainuliwa. Anapelekwa chini, anarudi. Hallelujah. Praise the Lord. When the true worshippers will worship the Father in spirit and the truth. Wakati huo ndio huu. Nyumba kama hii. Unaona wakati unaingia kwenye nyumba ya Mungu. Hallelujah. Si wakati wa hasira. This is the house of prayer, house of joy. Hallelujah. Wakati unaingia pale kwa nini hapa, unaona? Yaani praise inaanza huko nyumbani, huko nyumbani. Ukifika mahali kama hapa, unaona? Hallelujah. Jesus. I give you glory and I give you praise. Sasa hiyo unataka kuweka vitu zako, eh? Alafu nakuta yule mwingine pia na yeye anaendelea.
Amen.
Kukakaa watatu anaingia, wanne anaingia, unaona? Eh? Wa sita. Praise the Lord.
Amen.
Tunatafuta wakati kama huu. Hallelujah. Wakati tu wewe unafika tu kwa church. Eh? Uketi na ulali ati unangojea watu wakuje. No. Hiyo kuanzia siku ya leo X. Hallelujah.
Amen.
We are spirit. Kilichozaliwa na roho ni roho. So you are the spirit. Hallelujah.
Amen.
And those who worship the Father must worship In spirit. Hallelujah. Wakati unaingia kwa mlango, haleluya. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni muweza. Wewe ni baba yangu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Haleluya. Hata before, hata kabla uweke banki yako chini. Haleluya. Umenena. Haleluya. Makuu ya Mungu. Praise the Lord. One day Paul, he came on the board and they said in Timothy chapter 1 verse, can you read please? 2 verse 8. Wakati Musa ukikuinua mikono, haleluya, is a sign of surrender. Haleluya. Na wakati unainua mikono, victory is sure. Victory to your life is sure. Victory to your family is sure bet. Nasemaga hivyo. Victory to your job, to your children, to your husband, to your wife is sure bet. When you lift your hands high to the heavens. Hallelujah.
Amen.
Wakati Musa walienda vitani kupigana na Waamaleki, Musa aliona hakuna mahali ushindi mahali iko. He used the weapon called uplifting hands. Hallelujah.
Amen.
Na Biblia inasema wakati tu aliinua mikono, aliinulia Mungu mikono, Waamaleki wakaanza kupigwa.
Amen.
Hallelujah.
Yes.
Na wakapigwa, wakachapa. Wakati mikono yake ilifanya nini? Ilichoka, ikawa nzito, ikaanza kwenda chini. Waamaleki wakaanza kuwapiga. Hallelujah. I thank God. Joshua and who?
Come.
Is it Caleb? Who? Joshua and who? Wakakuja wakagundua kumbe ushindi inatoka.
Amen.
Kumbe ushindi inatoka kwa hii mikono. Ushindi kumbe inatoka kwa hii mikono. Tuchukue mawe tuweke. Wakaweka kibao kikubwa sasa akawekelea. And they defeated the enemy. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
First Timothy chapter 2 verse 8, please.
I want men everywhere to live.
I want all men. Hallelujah. In the Bible there is no women. In the Bible there is no women. There is no daughters of God. No. Daughters wako Isaiah, daughters of Zion. But all we are men. All we are men. Hallelujah. All we are sons. Hallelujah.
Amen.
Galatians chapter 2 verse 28. In Christ Jesus, there is no Greek, no Jew, no barbarian, no Scythian, no slave, no circumcised, no uncircumcised, no woman, no male, no female. All we are all in Christ. We are all in Christ who is all in all.
Amen.
Your Bible says like that.
Yeah.
So in the Bible, there is no women. We are men. Can you read, please?
Amen.
Can you read?
I want men
I want all men in everywhere.
everywhere
Goja, goja, goja. In the toilet, in the kitchen, iko hapo, in everywhere. Ukiwa kwa job, ukiwa kazini, kwa church, hallelujah.
Yes. Hallelujah.
Ukifua nguo, unaongea. In everywhere. Can you read, please? My time is over.
I want men everywhere
I want men everywhere to lift what?
to lift up holy hands. Up holy hands.
Up hands.
Holy hands.
Holy hands. Ngoja, ngoja. Kwa hivyo kuna mikono ambayo imechafuka. Hallelujah. We are holy because we are in Him who is holy. Praise the Lord.
Amen.
We are holy because we are in Christ Jesus who is holy. Wewe mwenyewe peke yako, wewe peke yako, this world is corrupt. Huwezi kuwa holy. This world is corrupted. Huwezi kuwa mtakatifu. But when you are in Him who is holy, You are holy. Haha. Can you read?
Lift up all
I want men, I want whole men in everywhere doing what?
To lift up
To lift up their hands
in prayer.
In what?
In prayer.
In prayer.
Without anger.
Without anger and disputing. Hallelujah. In everywhere. Praise the Lord. Praise the Lord.
Amen.
Lifting hands is one of the weapon. Is your weapon. Na wakati unainulia Mungu mikono na maombi in prayer. Pray. Hallelujah. Malaika, all your servants, all your servants wanauliza, aya ya ya ya. Unaona anainua mikono. Anainulia nini? Anainulia nini? Nini anauliza? Hallelujah. And they came together faster. Na wanakufanyia huduma yenye unataka. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
Okay. Isaiah, Lamentation chapter 3 verse 41. Lamentation chapter 3 verse 41. Hujafika hapo.
Let us lift up our hearts and our hands.
Let us lift our hands.
Our hearts and our hands.
Let us lift our hearts. Hebu nikwambie, hebu nikuulize swali, ni Bible study. Kitambo mtu ainue mikono, ni nini kwanza inakuanga imeinua yake? Imeinuka? Roho. Yes. Na story, mtoto mwingine mwalimu alimuitwa, aliitwa na mwalimu akaambiwa asimame. Akapigwa, akaambiwa kwa nini mwalimu akiingia kwa darasa usimami? Utakuwa unasimama. Mwalimu alimtandika vizuri. Aliambia mwalimu, hata kama nimesimama lakini moyoni naketi. Hata kama nimesimama lakini moyoni nimeketi. Hallelujah. So before you lift up your hands to the Lord, moyo kwanza ndio unakuanga umeinulia moyo, kumbe kuna mikono. Moyo wa mkono mikono ya mioyo inakuanga imeinulia muumba wake. Then your natural hands follows. Praise the Lord. Sasa niwapatie ya pili for 1 minute. Another way is clapping your hands. Hallelujah. Clapping your hands. Hallelujah.
Amen.
Ukiambiwa clap on Jesus, wacha sub chief aingie. Sikie sub chief na mtu mkubwa wa nyumba kumi amefika kwa nyumba ya Mungu. Ile makofi mtaangusha. Hallelujah. Psalms chapter 47 verse 1. Psalms 47 verse 1.
Clap your hands, all you nations.
Clap your hands, all you nations.
Shout to God with cries of joy.
Shout to the Lord with a shout of joy. Namna kalingine nasema, clap your hands, all you people. And shout for the and shout to the Lord.
To God.
Eh?
Cries of
And shout
Shout to God.
And shout to God. Hallelujah. So clapping your hands is the one way of worship. Hallelujah.
Amen.
I love you, Jesus. Jesus, I love you. I love you, Jesus. My Father, I love you. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Then hapo chini nasema ya kwamba clap your hands, you people, and shout with the joy, with the shout of joy. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So, ukiwa kwa nyumba ya Mungu uko huru. Where there is spirit of God, there is liberty.
Freedom.
Where there is spirit of God, there is freedom. Hallelujah.
Oh yes.
Katika nyumba kama hii, this is the place where you are supposed to shout, to lift up your hands to your Father, I to worship. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
I to worship, I to shout with the shout of joy. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
We'll continue from there next time.
Amen.
Father, in the name of Jesus, we lift up our voice, we lift up our hands, and we lift up our hearts before you, Jesus. We glorify you because you are holy. We honor you because you are holy. You are the King of kings and the Lord of lords. This is your voice. Hii ni ujumbe wako kwa sisi wana wako, ewe mfalme. Ewe mfalme, hebu tukue ndani mwako, tujue jinsi ya kukuabudu, jinsi ya kukuabudu ewe Yesu Kristo, kwa maana wewe wastahili. Pokea sifa, kwa maana wewe ni Mungu. Na katika Kristo Yesu tunaomba na kuamini.